Ni kutokana na jiografia ya eneo la wilaya ya Longido, uwepo wa wanyama wakali wakati fulani, lakini pia umbali mrefu kutoka maeneo ya makazi ya jamii hii ya kifugaji hadi maeneo ya mashuleni. Hali hii inaibua ujenzi wa shule hizi shikizi ambazo kwa sasa wakazi wa Longido wanaomba zisajiliwe na kutambulika rasmi kama shule rasmi.
Kipindi cha mwanzo walikuwa wanatembea kilomita 10 kwenda kutafuta elimu, lakini tunashukuru Mungu kwa sasa hivi maana wanapata elimu karibu. Yaani tungependa tuongezee kabisa tupate na sekondari hapa ili hata wanafunzi wetu, watoto wetu wasiende mbali tena.
Tumepata nyumba 4 za walimu yenye kuenea walimu 8. Kwa hiyo mpaka sasa hivi shule yetu imekamilika, imebaki katika hali ya usajili tu. Na tunamshukuru rais wetu kwa kutuunga mkono mpaka shule yetu imekamilika.
Dr. Steven Kiruswa ni mbunge wa Longido, naye akaungana na wananchi wake.
Ni shule ya kwanza na ya pekee katika ziara yetu tuliyoanza leo kujua kwamba inakamilika kwa milioni 17 badala ya milioni 20 ambazo vijiji vingine wametumia. Shule zote shikizi tunataka zikue mpaka ziwe shule za msingi. Kwa nini watoto wamalize shule ya shikizi hapa alafu waanze kutembea kilomita 7 na wakati tuna watoto wa kutosha katika haya maboma?
Shule ya mama ya msingi, yani kutoka hapa tulipo mpaka ufike upande wa pili ambako tutakwenda kule karibu kilomita 7. Kwa hiyo na wanaosoma ni watoto wadogo, magari na wanyama wengi. Kwa hiyo ndio maana tumewapelekea huduma hizi karibu na maboma yao huko waliko.
Wilaya ya Longido ni miongoni mwa wilaya za kifugaji zenye mwitikio wa wastani kielimu kutokana na jiografia ya eneo lake. Kutoka wilayani Longido mkoani Arusha, Doto Kadoshi, TV saa 1.